Watu wengi sana wamepoteza mwelekeo wa maisha yao baada ya kufeli. Wengine kwa sababu walifeli biashara, wengine walifeli kwenye mahusiano, wengine walifeli kazini, wengine walifeli kwenye siasa na maeneo mbalimbali. Watu wengi baada ya kufeli wamepoteza ile hali ya kujiamini, wamepoteza hali ya kujithamini na wameona kama vile hawawezi kuendelea kabisa kwenye maisha yao. Lakini wakati wote unapokutana na hali ya kufeli, kuna mambo ambayo unapaswa kuyakumbuka na wakati mwingine kuyafanya. Kwa sababu kumbuka, mtu yeyote yule ambaye unamuona leo yuko juu, kuna wakati alifeli na hata acha kufeli, kwa sababu kufeli ni sehemu ya maisha. Hatufeli ili tushindwe, tunafeli ili tujifunze. Kwa wewe kama umeshawahi kupitia hali ya kufeli au uko katika hali ya kufeli au ukikutana na hali ya kufeli, kuna mambo manne ya msingi unatakiwa kuyakumbuka siku zote na usiyasahau. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba ukishafeli usijiingize kwenye tabia hatarishi. Kuna watu wengi sana baada ya kufeli ndipo walipoanza kujiingiza kwenye tabia ambazo ziliharibu maisha yao kabisa. Na ni kwa sababu baada ya kufeli unakuta mtu anaona kama vile yuko mwenyewe, anaona kama vile anataka kupoteza mawazo, anaona kama vile kile kitu kinaendelea kumsumbua, kwa anajiuliza nifanyeje ili nitoke katika hii changamoto. Matokeo yake anaanza kujiingiza kwenye tabia ambazo tunaziita ni hatarishi. Wengine waliingia kwenye ulevi, tena ule ulevi uliopindukia. Unakuta watu wengi wameanza kuwa walevi baada ya kuwa wamefeli, baada ya kufukuzwa kazi, baada ya kufeli kwenye mahusiano, baada ya kupoteza mtaji wa biashara, unakuta ndo anaanza kuwa mlevi. Na idea yake au fikra yake inamwambia kwamba nikishaanza kutumia vilevi pengine ile hali nitaisahau afu nitarudi katika hali ya kawaida. Usichojua ni kwamba tatizo haliondoki kwa sababu umelewa. Ukilewa tatizo litakuwepo. Ukipata akili baada ya pombe kuisha, tatizo bado unalikuta. Ulevi au kilevi hakiondoi tatizo kabisa. Sana sana kitakuletea frustration zaidi. Wapo wengine wameingia katika ulevi wa kuvuta sigara, wengine sigara, mpaka wengine madawa ya kulevya pia. Kwa hiyo wakati wote ukiwa kwenye changamoto fulani baada ya kufeli, jizuie sana, kwa sababu ukiingia katika hali kitakachotokea, uwezo wako wa kujicontrol ni mdogo sana. Ni afadhali mtu ambaye ameanza ulevi akiwa na akili nzuri timamu, akiwa hayuko kwenye changamoto, kwa sababu anaweza kujizuia mambo fulani, anaweza, kwa sababu bado thamani yake hajaipoteza, bado ule uwezo wa kujicontrol hajaupoteza. Lakini anaingia katika hali ya kufeli, mwishoni wengi wanaishia kwenye kitu kinaitwa addiction. Anaingia katika uraibu kwa sababu anakuwa hana uwezo wa kujizuia kabisa kwenye kile kitu ambacho amekianza. Jambo la pili ambalo unatakiwa ulizingatie hasa baada ya kufeli ni kwamba usiamini kwamba hauna thamani. Kuna watu wengi sana baada ya kufeli wameamini kwamba wao ni watu ambao hawana thamani, wao ni watu hawajiwezi, wao watu hawatakiwi, wao ni watu ambao hawawezi kufanya chochote. Tofautisha sana kati ya kuwa failure kwenye maisha na kufail as an attempt. Hivi ni vitu viwili tofauti. Kuna kufail as an attempt, lakini kuna kuwa failure kwenye maisha. Kufail as an attempt kila mtu anakutana nako. Utajaribu kufanya, utashindwa. Ndio maana kwenye mitihani tuna kitu tunaita resit. Maana yake rudia tena, kaa vizuri tena, ujipange upya. Kwa maneno mengine ulifail as an attempt. Ndio maana mtu anaweza akafeli leo, kesho akafanya mtihani, akafaulu. Hii sio mbaya kwenye maisha. Mbaya ni pale unapojichukulia kwamba ni failure, kwa sababu failure is a state of mind. Ni kufikiri kwamba mimi siwezi kufanikiwa. Ni conclusion, ni kitu kinaitwa mindset, ni fikra iliyohitimishwa katika akili yako. Ukifikia hii hatua baada ya kufeli, ni ngumu sana kuinuka tena. Kwa usikubali hata siku moja aidha kuaminishwa au kujiaminisha mwenyewe kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kuinuka tena kwenye maisha yako. Ni hatua ya hatari sana ambayo inaweza ikakuathiri. Kwa hiyo usikubali kabisa kupoteza ile thamani yako. Kama umefeli ni kwa sababu kuna kitu ulikuwa hujui. Kama umefeli ni kwa sababu kuna uzoefu ulikuwa hauna. Kama umefeli ni kwa sababu kuna namna nzuri ya kufanya ulikuwa hujui. Jifunze tena na ufanye tena. Ndio maana wako watu wengi ambao walifeli mara ya kwanza, wengine walifeli mara mbili, wengine walifeli mara tatu, lakini walipojaribu tena waliweza kufanikiwa. Usipoteze thamani yako baada ya kufeli. Cha tatu ni kwamba usikae muda mrefu bila kufanya kitu. Avoid staying idle. Unapofeli kuna ujumbe unakuwa umetumwa kwenye akili yako, na ujumbe huu ni negative, ni ujumbe hasi ambao unakuambia kwamba wewe hauwezi, wewe si kitu, wewe hautainuka tena, wewe hauna thamani. Ule ujumbe unakuwa unapewa nguvu kwa wewe kuwa idle, kwa wewe kuto kufanya kitu. Kwa hiyo ukifeli ukakaa muda mrefu bila kufanya kitu, ni sawa sana kusema kwamba nimekubali yale maneno negative niliyojiambia na niliyoambiwa ni kweli kwenye maisha yangu. Ndio maana wakati wote ukifeli, gap kati ya siku umefeli na siku unaanza kufanya halitakiwi liwe refu sana, kwa sababu likiwa refu linatengeneza uhalali wa hayo maneno. Na ukikadiri unavyokaa muda mrefu, kuna kitu kinaitwa the law of diminishing intent, The law of diminishing intent. Hii kanuni inasema kwamba kadiri unavyochelewa kufanya jambo ndivyo nguvu yako ya kulifanya hilo jambo inavyopungua. Kwa hiyo kama umefeli leo, ukaendelea kuchelewa kurudia mtihani uliofeli, ukaendelea kuchelewa kufanya kitu fulani tena, kuanza biashara tena, kadiri unavyokaa muda mrefu sana ndivyo ambavyo uwezo wako na wa kufanya lile jambo tena unazidi kupungua. Ndio maana tunasema jaribu kufanya kitu, usiwe idle. Hata kama sio kile kitu chenyewe ulichokifeli, lakini usikae idle. Usiwe tu unajifungia ndani, unalala tu siku nzima kwa muda mrefu. No, hiyo haitakuletea matokeo, itakuletea madhara zaidi. Jitahidi kutafuta kitu cha kufanya, hata kama ni kidogo, lakini jitahidi kufanya kitu ili uambie ubongo wako kwamba I refuse to be a failure. Nakataa kuwa mtu ambaye nimefeli, naamua kuwa mtu ambaye nitafanya kitu kwenye maisha yangu. Na utakapoanza kufanya, utaanza kuona unapata inspiration za ndani, unapata hamasa za ndani, unapata ubunifu, unapata connection. Ndivyo ambavyo unatoka kwenye hali ile ya kufeli. Jambo la nne ni kwamba usiwakimbie watu wote wa karibu yako. Nimetumia neno zuri sana na kwa umakini, wote. Usiwakimbie watu wote. Kuna watu naelewa kwamba unapofeli inawezekana watu wako wa karibu, lakini pengine walichangia kwenye kufeli kwako, huwezi kuendelea kuwa nao karibu, au wengine wanakucheka, au wengine wanakudharau, au unaweza ukaa nao mbali, lakini sio wote. Usibakie peke yako. Kwa maneno mengine, lazima upate watu ambao utaendelea kuwa nao kwenye siku yako. Kati ya kitu kibaya kabisa ambacho unatakiwa ukifanya ni kwamba baada ya kufeli unaondoka kwenye kila group, una block marafiki zako wote, wengine wanabadilisha na namba, wengine wanapotea kabisa, hawaonekani kabisa. Anaenda kuanza upya, yani anaenda kutafuta marafiki wapya, anaenda kutafuta kila mtu mpya. Huwezi kusurvive kwa namna hii. Hata kama watu wengi wanakuchukia, wakupendi, hawapendi mafanikio yako, atakuwepo angalau mmoja ambaye katika seko yako ambaye anakuwazia mema. Kwa hiyo usikimbie watu wote, jitahidi tafuta watu wachache au hata mtu mmoja ambaye bado tuendelee kuwasiliana. Usiwe mtu ambaye unajitenga na watu kabisa, hutaki kuwasiliana na mtu yote, unatafutwa kila mahali haupatikani. Nini? Kwa sababu ulifeli. No, kufeli sio mwisho wa maisha. Mimi ninachojua ni kwamba kama unapitia hali ya kufeli leo, kuna kitu lazima utakuwa ulijifunza, na hiyo ni fursa ya wewe kuprove kwa mara nyingine kwamba unaweza kuinuka tena na kuwa mshindi. Usikate tamaa kwa sababu ulifeli. See you at the top.